Unazungumzaje ushindi ambao umeupata leo?
Kwanza nashukuru Mungu leo tumepata ushindi. Nashukuru Mungu. Yaani kiukweli TFF wangejua lile kombe pale wangelepeka kabisa Jangwani. Wangejua EFA hatunaga masiara. Labda kwenye ligi kuu, lakini kwenye FA wangejua lile kombe wangepeleka kabisa Jangwani. Hatuna masiara. Kikubwa tunashukuru Mungu, mechi ijayo itakayopangwa sisi tunatoboa blaza. Hatuna masiara na sisi Yanga, hatuna masiara kabisa. Ninachosema ni hivyo blaza.
Labda kitu gani ambacho unaweza ukakizungumzia kuhusiana na ushindi wa leo, kwa sababu tumeona mlikuwa na muendelezo ambao ulikuwa sio mzuri kwenye mechi za nyuma, lakini leo mmepata matokeo na imewahakikishia kwenda katika hatua ya robo fainali ya michuano hii.
Kwanza tunashukuru tumepata ushindi. Alafu kikubwa kuna wachezaji wetu muhimu tambua hawakuwepo. Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda pamoja na kadhalika kadhalika hawakuwepo. Na tumefanikiwa kushinda. Sasa umoto tunahamisha kwenye tarehe 8. Simba tunawapa taarifa, wape salamu kabisa. Tarehe 8. Mashine zetu ziko Dar es Salaam zinapumua. Kule ulikopo kina Mauya ndio wamemaliza kazi. Ile Princess sisi hawatuwezi. Hawatuwezi na hatujawahi sisi kutufunga. Tambua hilo hapo. Wale wanaweza Simba tu, lakini Princess miaka yote wawe wabovu wale wanajua hatuwezi kutufunga sisi Yanga. Yaani ni hivyo siku zote blaza.
Watu wanazungumzia kwamba Yanga huwa mna kawaida moja, leo mkishinda mashabiki mnaisifia sana timu yenu, lakini mkija mkipoteza mechi ama mkidraw mnakuja mnalaumu sana viongozi na mashabiki. Unaizungumziaje hii kwa mashabiki wa Yanga walivyo?
Kwa kuzungumzia hii ya mashabiki, unajua Yanga ni timu kubwa. Umeona bwana, na kila mtu anataka timu ile ishinde kila siku. Tunapopata sare tunakuwa tunaumia roho zetu. Tunaumia, ndio maana unakuta tunaongea sana, tunaongea kwa sababu sisi Yanga tunaumia, hawaumii viongozi. Hivi leo tumeshinda tunashukuru, na sisi roho zetu zimekaa kwatu kabisa. Wala yani zimekaa kwatu kwatu kabisa yani. Tukiwa tunafungwa sisi Yanga tunaumia. Na ndio maana tunaongea ili taarifa zetu zifike kwenye uongozi. Tunashukuru leo tumeshinda. Tuna furaha sana kiukweli black.
Mtani wako naye anacheza kesho, labda mechi yao na Kagera Sugar kesho, unaweza ukaizungumzia vipi?
Kiukweli kesho Simba na Kagera, mimi ninachoombea, naombea mabaya, ila Simba watani zetu wako vizuri, ila naombea mabaya kesho washishinde kiukweli. Ila naombea mabaya, ila watani zetu Simba safari hii wako vizuri, ila mechi ya kesho siombei mazuri kiukweli.
Waombee mazuri, unawaogopa pengine labda mnaweza mkakutana tena kwenye fainali ama kwenye nusu fainali kutokana na mwenendo mzima wa ligi inavyoenda?
Simba siwaogopi. Yaani hata sasa hivi Simba siwaogopi. Yanga sisi tatizo letu ni moja, muunganiko wa timu. Hiyo tu ndio inalotatiza, lakini wachezaji wetu wote wako vizuri. Muunganiko tu wa timu. Simba siwaogopi. Tukutane nao hata kesho. Ila mimi Simba siwezi, mimi adui yangu ni maombi mazuri. Hiyo swala haliwezekani kamwe. Kama mimi mwana Yanga damu. Haiwezekani hata siku moja, kwa sababu naipenda Yanga. Siwezi kuombea mazuri Simba hata siku moja. Nataka kesho wafungwe. Umeona bwana, haiwezekani kesho washinde bakaka.
So kwa upande wako kwenye mechi ya leo, nani of the man, nani man of, nani mchezaji bora wako kwa mechi ya leo ni nani?
Mimi Ninja. Ninja ndo kila kitu kwangu. Ninja ni anajituma ipasavyo kabisa kwenye timu ya Yanga. Yaani Ninja ndio mchezaji wangu bora kwa leo. Ninja namkubali sana, namkubali.
Mechi ya pili kwa kocha mpya, una chochote cha kuzungumzia kuhusu kocha huyu mpya ambaye ameanza kazi hivi karibuni?
Kocha wetu mkuu mpya, kikubwa tunashukuru anafundisha, amekuja amefundisha mechi ya kwanza tumepoteza, ila mechi ya pili ya leo tumeshinda. Kikubwa tumwombee Mwenyezi Mungu aweze kuwepo kwenye timu, wampe muda. Umeona bwana, awampe muda tuangalie alichokuwa nacho, na sisi Yanga huko mbele tutafanya vizuri. Umeona bwana.
Tunaona Simba wanapata mafanikio, wanaenda robo fainali ya klabu bingwa Afrika. Ni mtani wako huyu na leo amepangiwa mwenzie kukutana naye kwenye robo fainali. Unamzungumziaje kwa ufupi mtani wako kuelekea michuano hii ya kimataifa kwenye hatua ya robo fainali akikutana na Kaizer Chiefs?
Kiukweli kwenye hatua alofikia Simba, mimi kama Yanga kwenye Afrika, kwenye alikofikia Simba namwombea mazuri, afanye vizuri. Alikofikia anakutana na Kaizer Chiefs, sema asibweteke. Kaizer Chiefs na sio wapole hivyo kama wanavyofikiria kwamba wame kwenye group lao wao ndo wanaongoza msimamo. Kwa hiyo kinachotakiwa nao wanakutana na Kaizer Chiefs wasibweteke. Wacheze vizuri ili waweze kutuhakikisha vizuri. Ila banao siombei mazuri vile.
Tarehe 8 sio mbali.
Bado siku kama 7 tu blaza. Bado siku kama
Uogopi moto ambao uko nao Simba kwa sasa hivi?
Simba, sisi Yanga tatizo letu ni muunganiko, ila wachezaji wa Yanga wako vizuri kaka.
Sasa huo muunganiko sasa wakiukosa hiyo kesho kutwa inakuwaje?
Hauwezi kukosekana. Yaani ni ile Yanga jinsi ilivyo. Simba na Yanga hata unipeleke mimi, hata unipeleke mimi. Nacheza piga gwaride, yani hawezi kupita Nixon wala Chama. Simba yule Waziri Junior unamwona mbovu yule, Simba na Yanga wamtie uone, utaona tofauti wake.
Yaani hata wewe
Simba na Yanga ziache Simba iziitwe hivyo hivyo. Asiyejua mpira ndo anapiga makelele. Ila Simba na Yanga dabi hata Ulaya inaonekana blaza. Si dabi ziache kama zilivyo. Simba na Yanga.
Bwana bro, asante sana kwa muda wako. Bwana, naye shabiki mwingine hapa. Bwana bro inakuwaje?
Messi na nani? Fresh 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 kama kawaida.
Kama kawaida. Bwana, unazungumziaje Yanga leo imepata matokeo bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prison?
Mimi mshabiki wa Simba, au sio? Lakini Yanga mimi naiona haina maajabu yani. Kwa sababu gani unajua? Yani kwa kifupi, yani ushindi wao unakuwa wa shida sana, wa kubahatisha yani. Hauko yani kama timu nyingine yani, hauko sawa sawa.
Kwa hiyo leo Yanga kabahatisha.
Amebahatisha.
Kwa nini amebahatisha?
Uchezaji wao ukiwaangalia yani tofauti na vilabu vingine yani. Jinsi wanavyoshambulia, jinsi wanavyokaba, yani kila kitu yani. Wako tofauti kabisa.
Bwana bro, asante sana.
Yeah, fresh.
Hapo kwa kama kawaida.
Fresh.
Mambo yanaenda.
I say ni fresh kabisa.
Bwana, leo mmepata matokeo ugenini bao 1-0.
Kabisa kabisa kabisa.
Ushindi huu ambao mmeupata leo unaweza ukazungumziaje?
Ya ushindi wa leo kwetu sisi ni muhimu sana. Ukiangalia katika mbio za kuelekea kumaliza FA ama kutafuta bingwa kwenye FA, ni ushindi ambao utakao tupa nafasi ya kwenda hatua inayofuata zaidi tena hapo sasa hivi. Na ukilinganisha, ukiangalia na matokeo katika VPL, unaona matokeo ambao mbio za ubingwa wa VPL, unaona kwamba ni mguu nje mguu ndani. Kwa hiyo wapi pa kukimbilia, nguvu zote sasa tunazitupia kwenye FA. That's why ndio maana ushindi wa leo umeonekana kuwa ni mzuri na ni wa muhimu kwa namna yote ile, na imekuwa hivyo, tumeshashinda na tunaelekea hatua inayofuata sasa hivi.
Moja kati ya timu ngumu kupata matokeo ni Tanzania Prison. Unahisi leo Yanga walikuwa bora sehemu gani hasa mpaka kuweza kuibuka na ushindi huu tena ugenini kwa timu ambayo inawasumbua vigogo kweli kweli?
Kiukweli kwa upande wa Prison na Yanga, matokeo ya leo yani yalikuwa kupata matokeo kwake yani ni kugumu sana kiukweli. Na hata mpira umeona pale umecheza, kuna muda ambao mchezaji wa Prison amefanyiwa madhambi kwa jinsi tafsiri alivyoweka, lakini mimi naamini alitokea tukashika katika kukimbizana akadondokea kwenye boksi. Walilalamika sana kiasi ambacho wao mioyoni mwao walikuwa wanatamani ushindi. Kwa hiyo mpira ulivyokuwa dakika 90, basi tukazidiwa, akafanya makosa katika nafasi ile ambayo tumepata, basi tukawadhibu. Ndio matokeo mpaka hapo imetoka 1-0 na tumeendelea na hatua inayofuata.
Nyinyi mashabiki mlikuwa mkilalama sana kuhusiana na kiwango ambacho wanakionyesha wachezaji wenu, timu yenu. Kulingana na mechi hii ya leo, kuna kitu chochote ambacho mkiona kimebadilika kwa kocha mpya alivyokuja, lakini pia hata ile hamasa ambayo ameiweka kocha mpya, unahisi kuna tofauti yoyote ambayo unaiona hapa?
Mimi naamini tofauti sio kubwa sana, kwa sababu kwa upande wa Yanga kiukweli, yeye ambao wanatuangusha ni ile forward ya mbele. Yaani forward ndio ambayo inatuangusha.
Yaani forward wa kina Sapong.
Wakina Sapong au muda mwingine, yani kama ni kujaribu jaribu. Yaani hatuna mtu ambaye tukisema huyu leo akicheza, yani tunapata matokeo. Yaani hatuna, tunajaribu ngoja leo tumweke Yakuba na mtu fulani, wale tumweke Sapong na mtu fulani, ngoja leo tumweke Ntibazonkiza na mtu fulani, lakini hatuna yule mtu kusema kwamba huyu leo akiingia ni show show hapa, najua lazima tushinde. Hata akitokea benchi akiingia najua atabadilisha matokeo. Hamna. Baada inayobaki sasa ni kwamba yani ile uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ama ile CV yake inayombeba aidha kimataifa ama kitaifa ndio ambao tu inapelekea yeye aweze kupangwa na mtu fulani basi. Lakini si kwamba tunayo forward ya kuogopeka sana. Ndio maana msimu huu tumekuwa vizuri nyuma na katikati, lakini kwa upande wa mbele yani hata timu tunapokutana nazo yani hazituogopi muda mwingine, hata timu ndogo hazituogopi, zinaweza kucheza mpira kwa sababu hatuna maforward wazuri ambao tunaweza kuwafuata mbele ili wao waweze kutukaba. Lakini that's why ndio maana, lakini mchezo wa leo wamejitahidi kulingana na umuhimu wa mchezo, naamini ndio maana spirit ya wachezaji imeongezeka kidogo, wakacheza vizuri.
Kulingana na vile ambazo mechi ambazo zinachezwa, nafasi ya Yanga kwenye ligi Simba ameshaichukua, ndo anaongoza ligi kwenye ligi, lakini kwenye kombe la FA ni nafasi ambayo bado haijajulikana. Unahisi Yanga sasa hivi atakuwa anakazia sana kwenye FA kwa sababu anaona hapa sasa ndo anahitajika sasa hapa kufanya vizuri mradi aweze kuchukua kombe hili, tofauti na kwenye ligi, sababu Simba anaonekana anaongoza na bado ana michezo mikononi. Hii unaweza kuizungumzia?
I say kiukweli, hata kwa upande wangu mimi mwenyewe, kwa upande wa VPL, yani dalili naziona kwamba hizi uwezekano unaweza kuwa ni mdogo sana. Sababu mpaka sasa hivi wenzetu wana mechi tatu hivi mkononi kama sio ni, lakini wamesha yani wakishinda zote wanatuzidi na point 10. Na achilia mbali point mkononi, yani game mkononi, mpaka sasa hivi tena yani wameshatuzidi na point huku tena wana mechi mkononi. Kwa hiyo ina maana kitu ambacho kwa upande wetu kuweza kuwakuta inaweza ikawa ni ngumu. Japo kuwa bado mechi zipo, lakini Ni probability kubwa sana kwenye, ndio maana sasa hivi nguvu tunazihamishia FA angalau tuweze kuwa na ile ahueni ya kwenda kwenye kimataifa kupitia FA. Japokuwa ikiwezekana kulingana na point ambazo sasa hivi Tanzania wamekusanya kupitia Simba, naweza tukapeleka timu 4 kama ikiwezekana. Ya, tunaweza tukashiriki pia kwenye champion, lakini tunataka tujihakikishie kwanza tuwe na ushindi tutakaoshinda kwenye FA ili tuweze kuwa na assurance, kwa sababu ya kupeleka timu 4 mpaka sasa bado sio guarantee moja kwa moja. Yeah.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kuelekea sa mechi ya tarehe 8 kuna kitu gani cha kukizungumzia hapa?
Yani hapo kiukweli tunaweza tukageuza ile do or die kwa Simba, maana yake yani hapo lazima wafe.
Simba
Yani raha yetu na sifa yetu iliyobaki sasa hivi mbeleni, yani tukishamfunga Simba, yani hata tunahisi kama tumechukua champion ya cup.
Champion League.
Yani Champion League tushachukua. Kwa sababu mtaani kwa Tanzania yetu hapa mpira ulivyo, mtaani yani Simba hataongea chochote mbele yetu. Hata kama akaenda kuchukua ile CAF Champion. Lakini kwa sababu sisi tumewafunga, yani wao hawatakuwa na kusema. That's why ili mpira kwa Tanzania hapa mpira ule unoge vizuri ushabiki, umfunge mpinzani wako. Ndio maana hata Simba hata kama atachukua kombe lakini atang'ang'ana vyovyote itakavyowezekana. Ikiwezekana amfunge Yanga. Lakini kwetu sisi timu hii sera yetu tuweze kumfunga huyo mtu.
Kwa hiyo mwaka huu hata mkikosa kikombe sawa.
Tarehe 8 anakufa huyu jamaa.
Yanga Simba anakufa.
Anakufa mapema.
Haoni kama Simba sasa hivi kuna muunganiko mzuri na sasa hivi kikosi chao kinatajwa kwamba ni kikosi bora, na leo pia zimetoka zile linki za CAF kwamba Simba sasa hivi kwa Afrika ni timu ambayo inaongoza kwa ubora kwa nafasi ya 13, inakamata nafasi ya 13 kutoka nafasi ya 28 ambayo waliipata mwaka jana. Hii unaitazamaje hii?
Mimi kiukweli ni
Unacheza na timu bora.
kwenye ubora ni mapongezi kwa nafasi ambayo wameipata ama kiwango ambacho amekifikia kwa nafasi ya 13 kwa Afrika ni hatua kubwa sana. Kiasi ambacho ukikompea na sisi kikweli wametuzidi. Lakini kwenye swala la tarehe hiyo hapo kwenye pichi, sio watatusamehe hiyo nafasi, hata kwa nafasi ya kwanza hapo watatusamehe. Lazima sisi tutawafunga kwa sababu matokeo uwanjani na nafasi ni vitu viwili tofauti. Tumeangalia Baka juzi hapa kawekwa na Granada hapa ambako unaweza kale kwa ni katimu ambako hata kwenye vile viwango vya La Liga kule hakapo. Lakini kameshaweka kwa na sisi bwana, wao wakisifia na nafasi ya 13 hiyo, tunasifia kuwaweka tu magoli tu afu maisha yanaendelea.
Bwana bro, asante sana.
Asante pia.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Elisafi Elibariki.
Safi.
Elisafi Elibariki.
Bwana ni shabiki wa Yanga huyo, nilikuwa nikizungumza naye kwa vitu ambavyo amezungumzia. Unaweza ukaacha komenti yako hapo, umevionaje hivyo?